The Switch.
Ni time ya cha kijani. So wanasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
Kwenye line niko na sikilizia kwanza. Huyu hapa kwenye line niko na baba yake na Mbwana Samatta, anaitwa Mzee Ali Samatta. And of course tumepiga story nyingi sana kuhusiana na baba yake na I mean, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na Samatta kutoka kwa baba yake na Samatta. Unajua sio kila siku utamsikia hapa Wema Sepetu, sio kila siku utamsikia Diamond, sio kila siku utamsikia Rayvanny, sio kila siku utamsikia G Nako. Sio unaelewa? Si tunagusa kila engo, kila sekta. Sio unaelewa vizuri. So leo tumedondoka kwenye upande wa michezo na tumemkuta Mbwana Samatta, mmoja kati ya Watanzania ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa mpira wa miguu, na sasa hivi ni mmoja kati ya washikaji ambao wanatuwakilisha duniani kwenye timu ya Aston Villa, si unaelewa vizuri.
I got you, I got you. Yes.
So tuko hapa na baba yake na Mbwana Samatta.
Yes, sir.
Tunatamani sana kujua Samatta alikuwa ni mtoto wa aina gani enzi za utoto wake.
Enzi watoto wake kwanza nimemzaa yule akiwa wa sita wa kiume. Kwa hivyo ilibidi awe mpole tu, kwa sababu ana majambazi wenzake watano juu yake. Mmoja ni huyu Mohamed Samatta ambaye ndio next to him wa KMC. Kwa hivyo ilibidi awe mpole tu. Alikuwa kijana mpole nilipomzaa, kwa sababu alikuwa lazima awe mpole, asingeweza kuwa mtundu kwa hali tulivyokuwa tunakaa nyumbani pale.
In case you don't know, Samatta au Mbwana Samatta ni kijana wa sita kati ya watoto sita wa kiume wa mzee Ali Samatta. Na ni vitu gani alikuwa anapendelea zaidi kuvifanya utotoni?
Yeye kama kawaida ya watoto wengine tu kucheza na wenzake, haya hasa mpira, kwa sababu watoto wangu wote kwa kuwa mwenyewe nilikuwa nacheza mpira, walikuwa wanacheza mpira. Kwa hivyo utotoni yeye zaidi zaidi utakuta na mpira wake wa makaratasi kaweka kwa pani yako, anawatafuta watu wa kucheza nao, akiwapata anacheza nao, anarudi nyumbani kachoka, anakula chakula, analala. Jioni tena ndio usiseme, hiyo ni asubuhi hiyo, kabla hajaanza shule, wakati akiwa mdogo. Alivyoanza shule, akitoka nyumbani asubuhi anakwenda shule, akimaliza shule akirudi mchana jioni ndio anaangalia wa kucheza nao nani zaidi mpira.
Ah, okay. So kipaji kwanza kimeanzia kutoka kwa mzee. So yani kimetoka kwenye familia, hakija kurupuka. By the way, mzee anaweza kaja kutuambia hapo baadaye pia ndoto ya Samatta ilikuwa ni kitu gani? Ni tabia gani kubwa alikuwa nazo Samatta kipindi anakuwa?
Wakati anakuwa yeye alikuwa hataki ugomvi na mtu yeyote, mvivu, yani anapenda zaidi kukaa tu hapo, unaona bwana. Lakini alikuwa hataki ugomvi kabisa, kwa sababu alikuwa anakaa na kaka zake na wenyewe anawaona kwamba walikuwa sio wagomvi na watu, walikuwa marafiki. Kwa hivyo amekuwa na upole wa hali ya juu, wala hakuwa na mgomvi, lakini alikuwa mvivu. Akikaa sehemu fulani anakaa kwa muda mrefu mpaka kijana mwenzake aje kumchukua au kaka zake wamchukue, wanampeleka huku na huku.
Jamaa alikuwa mzee wa low key sana, yani akitulia ametulia. Hataki story na mtu, yani mpaka mtu aje amshtue, oya, ndo wanaenda kwenye mishe zao. Anyways, ugumu gani mliupata kama wazazi katika ukuaji wa Samatta?
Hakuna ugumu wowote tuliopata katika ukuaji wa Samatta. Amekuwa vizuri kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hatukupata shida naye yoyote mpaka hapo alipokuwa sasa hivi. Kupata shida naye yoyote, kwa sababu tulikuwa na experience kuwalea watoto sita wa kiume na yeye amekuja tena wa kiume. Kwa hivyo tulikuwa na experience ya kulea watoto, hakutupa shida yoyote.
Ah, okay. Ni tukio gani alishawahi kulifanya mpaka leo hujalisahau kama mzazi?
Bwana, tukio la alilolifanya mimi sijasahau ni lile la kuikataa Yanga na kwenda Simba. Lile ndio tukio kubwa. Aliambiwa aende Yanga na ameshapewa hela, akasema mimi sitaki, nataka Simba, wakinitaka ndio nakwenda huko. Ndio tukio ambalo mimi niliona la ajabu.
Mzee aliona pia la ajabu. Yaani wewe Yanga wamekulipa mkwanja, inabidi ukaichezee Yanga, alafu wewe kwa sababu una mapenzi ya Simba unaikataa hadi ile hela unaenda kuchezea Simba. So mzee anasema kwake aliona ni tukio fulani hivi la ajabu ambalo hajalisahau mpaka leo.